Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi ya saa 9 usiku, maombi ya vita, maombi ya ukombozi yanayokujia kwako na mimi Pastor Mwamba. Na leo nataka twende tukashughulike kitu muhimu sana. Nilikuwa nikimwombea mtu mmoja, alafu baada ya muda Roho Bwana akawa ananipa maelekezo ya kwamba omba kinyume na miunganiko, kata miunganiko inayofanya operation za uharibifu ndani ya huyu mtu. Na mara nilivyokata ile muunganiko, mapepo yakapiga kelele sana, yakasema unatuharibia, kwa maana saizi hatumuoni tena. Ni kama mapepo yakaanza kupapasa, hayaoni. Ni kama vile mtu ulio katika chumba cha giza, huoni unachokishikilia. Lakini maombi yale, Roho Bwana akanipa ufunuo zaidi kwa habari ya nguvu ya muunganiko, connection, kwamba usiku huu wa saa 9. Kwa nini tunaomba usiku huu? Kwa sababu usiku huu ndio muda ambao mapepo yanaoperate kwa watu wengi kwenye kuleta uharibifu. Sasa kwa nini yale mapepo ya kuletea uharibifu wewe? Kwa sababu yana muunganiko na wewe sehemu. Hayawezi akaja tu, kuna muunganiko sehemu. Kwa hiyo tunaenda kuukata huo muunganiko leo katika kila kona ya maisha yako ambao mapepo yamepata muunganiko na wewe. Ni sawa tu katika ulimwengu wa roho. Kuna mtu mmoja jana akawa anashuhudia, kuna mama mmoja akawa anashuhudia jana, akaniambia mchungaji, nilikuwa nimemwelekeza ni mjane, akawa na yeye anajionea huruma kwa sababu ni mjane, lakini nikampa maelekezo, nikamwambia haijalishi ni wewe ni mjane, toa fungu la 10. Basi akatoa fungu la 10. Sasa akashangaa sana juzi alivyotoa fungu la 10, ghafla watu wakaja wakamnunulia vitu, wakafanya hiki, akawapiga simu usiku ule, amechanganyikiwa, yuko mchungaji, siamini kinachotokea, akaeleza vitu vingi sana. Sasa jana tena ameenda kwenye akaunti yake, aliacha kiasi kadhaa, halafu akaangalia anakuta, he, mbona hela zimeongezeka? Mbona nilikuwa sina hii hela? Lakini akiangalia ile hela kwenye ile akaunti yake, ndio ile hela ambayo alikuwa na uhitaji nayo kwa ajili ya kwenda kufanya ujenzi. Kuna sehemu kulikuwa kumeleta uharibifu, anataka kwenda kufanya ujenzi. Akapiga tena simu jana usiku, akashukuru kwa Mungu, akasema namshukuru Mungu wa madhabahu ya Anza Siku na Bwana, ni Mungu anayetenda muujiza kwa muunganiko usio wa kawaida. Sasa kuna connection, kuna kitu kimoja akaongea pale, akasema unajua mchungaji, unavyoombea watu unaombea kikawaida sana, dakika moja hataishi haiishi, umeshamaliza umesema amina. Mtu mwingine hadi anasikia kukwazika. Yule mama anasema sasa hata mimi kiukweli siku ya kwanza nilikwazika, lakini mara baada ya kusema amina tu kuna jambo likatokea hapo hapo ambalo nilikuwa ninaliomba, nikaanza kushtuka kwamba yale maombi ingawaje ni ya muda mfupi, lakini yaliachilia majibu. Sasa ni nini nataka kusema? Muunganiko ndio unaoachilia majibu. Mimi hapa nikiomba dakika moja, haijalishi nimeomba sekunde moja, muunganiko wangu na Baba ndio unaoachilia majibu kwako. Connection nilionayo, ninapoongea kuna muunganiko moja kwa moja unatokea. Kwa hiyo sihitaji kuongea maneno mengi, kwa sababu neno moja Baba analisikia na anafanya kwa muunganiko sio wa kawaida. Hasa huu ni upande wa nuru, kwa kuna muunganiko. Lakini kwa mfano sasa, tolee mfano mzuri tu kabla sijaenda kuomba kwa dakika chache unielewe sana. Madhabahu hii ya Anza Siku na Bwana ina watu wake ambao mmoja wa wale watu ni wewe. Ninavyoomba mahali hapa unashuhudia ya kwamba kuna nguvu za Mungu zinakugusa. Kinachokufanya uguswe ni muunganiko kati ya madhabahu hii ya mahali hapa mlima Anza Siku na Bwana na maisha yako. Umejiconnect. Kitendo tu cha wewe kusikiliza ibada hii umejiungamanisha na muunganiko uliopo mahali hapa. Kwa ile nguvu operation inayofanyika mahali hapa inakufikia wewe moja kwa moja. Kwa hiyo hivyo hivyo kuna watu wana miunganiko na madhabahu za giza, miungu, wana miunganiko na uchawi. Kinachofanyika kwenye vilinge vya uchawi moja kwa moja vinawagusa. Na mara nyingi mida kama hii ndio mikusanyiko ya wachawi inafanyika pande zote, mita ya saa 6, 7, 8, 9, 10, 11, 10, ndio miunganiko. Watu wanapata shida kwenye hayo masaa kwa sababu kuna miunganiko katika ulimwengu wa roho na nguvu za giza, wana miunganiko na uchawi sehemu fulani. Kwa hiyo ibada zinapoendelea za kichawi kule, wanapata miunganiko moja kwa moja, mateso yanaendelea huku, mara naota hiki, mara nakula hiki, mara nafanya hiki, mara kinauma hiki, kwa sababu ile miunganiko. Na ile miunganiko ukiamka unaendelea nayo kwa sababu tayari umeunganishwa. Sasa leo Na sisi tunafanya ibada saa 9, mida hiyo hiyo ya uharibifu ambayo inafanyika kule, na sisi tunafanya ibada kupambana, kukata, kuharibu, kubomoa ili kupanda na kujenga. Kwa hiyo hakuna kitu kitakachoibiwa. Tunaenda kukata miunganiko katika ulimwengu wa roho ambayo inaleta mateso ndani ya maisha yako, yale mavazi uliyovalishwa katika ulimwengu wa roho yanayoleta mateso ndani yako, majina yaliyotamkwa kwako katika ulimwengu wa roho. Yamkini una jina lako kwenye vilinge vya kichawi, leo unaenda kukombolewa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Nataka tukaombe maalum kabisa kwa ajili ya kukata miunganiko, alafu utaona kitakachotokea. Kuna vitu utaanza kuona vinatokea kwa sababu ya miunganiko kukatika na nguvu za giza na kujiungamanisha na Mungu aliye hai. Nataka tuombe sasa. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, asante kwa ajili ya maombi haya saa 9 ambayo Roho wa Bwana umeyaachilia kwa upako wako na nguvu zako katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya operation ambayo unaifanya usiku huu kinyume na miunganiko yote ya nguvu za giza ambavyo watoto wako wamekuwa wakipitia mateso mbalimbali kwa ajili ya ile miunganiko ya kichawi, ile miunganiko ya mizimu, ile miunganiko ya nguvu za giza, miunganiko na malango ya kuzimu, yale malango ya kuzimu, yale malango ya magonjwa, malango ya mateso, malango ya huzuni, malango ya ukiwa, upweke na utupu, ile miunganiko ya yale malango mbalimbali ya kuzimu na watoto wako yameleta mateso kwa muda mrefu. Miunganiko ya mateso imeleta mateso kwa watoto wako. Baba, katika jina la Yesu ninakuja sasa kama nabii wako usiku wa saa 9, ninaenda kinyume na miunganiko yote ya nguvu za giza inayoleta mateso ndani ya maisha ya watoto wako. Katika jina la Yesu ninakata miunganiko ambayo shetani ameiweka ndani ya mawazo ya watoto wako. Wanawaza uharibifu muda mwingi, wanawaza uharibifu. Katika jina la Yesu ninakata ile miunganiko ambayo adui anatumia ufahamu wa watoto wako, anatumia mawazo ya watoto wako hawa, anatumia fikra za watoto wako hawa kuleta mateso ndani yao. Ninakata kwa jina la Yesu miunganiko ya kwenye fikra, ninakata kwa jina la Yesu miunganiko ya kwenye mawazo. Umekuwa ukiwaza mambo mengi ambayo yanaishia kukupa stress. Kwa jina la Yesu, umewaza mengi yanayokupa msongo wa mawazo, umewaza mengi yaliyokatisha tamaa, umewaza mengi mpaka ukajikuta unamwazia Mungu kwa upumbavu. Mungu aliye hai, ninaenda kinyume na uharibifu na miunganiko ya nguvu za giza iliyokamata ufahamu wa ndugu huyu, ikaleta mawazo mabaya, ikaleta tafakari mbaya. Ninaikata ile miunganiko kwa jina la Yesu. Usiku wa saa 9 ninakata miunganiko yote ya giza ambayo adui ameshikilia maisha haya. Maisha haya yameshikiliwa kwa muunganiko wa nguvu za giza, nami ninakata kwa jina la Yesu. Enyi nguvu za giza katika, enyi miunganiko katika, enyi nyororo mliomshikilia ndugu huyu mikononi, enyi nyororo mliomshikilia kwenye miguu, enyi nyororo mliomshikilia shingoni, ninakata nyororo ile miunganiko ya mateso, zile nyororo zilizomshikilia ndugu huyu ninazikata. Nyororo zilizokushikilia katika ulimwengu wa roho ninazikata kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Muunganiko wa mateso hilo unalolipitia linalokutesa, kuna muunganiko wake katika giza, nami nasimama kama nabii wa Bwana, ninakata muunganiko wa uharibifu katika jina la Yesu. Ninakata muunganiko ambao adui ameweka ndani ya maisha yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Ule muunganiko hautapata nafasi tena. Baba, asante kwa maana umenipaka mafuta. Ninatamka sasa kila muunganiko kukatika, ninatamka sasa kila muunganiko kung'olewa, ninatamka sasa kila muunganiko kuharibika. Ninaharibu miunganiko yote ya giza ndani ya maisha haya, ninaharibu miunganiko yote ya giza ndani ya maisha haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Giza lote na litoweke sasa, giza lote na litoweke. Miunganiko ya giza inayoleta giza ndani ya maisha haya, miunganiko ya uharibifu kwenye biashara ya ndugu huyu inayoleta hasara, ninang'oa ile miunganiko kwa jina la Yesu. Ile miunganiko ninaing'oa kwa jina la Yesu. Uharibifu katika ulimwengu wa roho ambao umeletwa na giza ndani ya maisha haya, ninakata ile miunganiko kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Ile miunganiko inayokuja kwa njia za ndoto ndani ya maisha ya watoto hawa, wameota ndoto ambazo zimeleta Miunganiko ya uharibifu kwa jina la Yesu. Roho Bwana, ninaita nguvu zako na mafuta yako yakate kila muunganiko kwa jina la Yesu ulioingia kupitia ndoto. Roho Bwana, asante, maana palipo wewe pana uhuru, palipo na wewe Roho Bwana pana uhuru. Miunganiko yote ya mateso inakatika na uhuru wako unapata kuingia ndani ya maisha ya watoto wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Kila miunganiko ya giza, Roho Mtakatifu, kila miunganiko ya giza ndani ya maisha ya mtu anayenisikia ikapate kukatika. Yale mateso yaliyowekwa ndani ya maisha haya yakapate kukatika. Ule msongo wa mawazo uliokamata maisha haya ukapate kukatika. Hali ya kutokufanikiwa iliyokamata maisha haya, ule muunganiko wa kutokufanikiwa ukapate kukatika kwa jina la Yesu. Ule uharibifu kwenye ndoa, miunganiko ya giza iliyoenda moja kwa moja kuathiri ndoa, iliyoleta msongo wa mawazo katika ndoa, imeleta confusion katika ndoa, imeleta mambo mengi ya uharibifu yenye kuumiza, katika jina la Yesu ninakata ile miunganiko katika ulimwengu wa roho, ninaikata ile miunganiko katika jina la Yesu, ninaiharibu ile miunganiko. Usiku wa saa 9 ni usiku wa ukombozi, miunganiko yote inakatika na unakombolewa. Ni usiku wa kukombolewa kwako. Miunganiko yote iliyokutesa, ile miunganiko iliyokupa mateso kwa muda mrefu, ile miunganiko inakatika. Hivi ninavyoongea, miunganiko inakatika. Miunganiko ya magonjwa iliyokutesa kwa muda mrefu, yale magonjwa ambayo shetani aliyaunga ndani ya maisha yako yakaleta mateso kwa muda mrefu, yale magonjwa yanakatika kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Yale magonjwa yanakatika, yanaachia mwili wako. Hivi ninavyoongea kama nabii wa Bwana, magonjwa yanaachia mwili wako. Utaona ishara isiyo ya kawaida ndani ya mwili wako, wewe unayeumwa. Utaona ishara ndani ya mwili wako. Wengine wataona kutokwa jasho, wengine wataona hali ya tofauti. Kuna uponyaji unaingia usiku wa saa 9. Kwa jina la Yesu pokea uponyaji. Kwa jina la Yesu pokea uponyaji, na kuunganisha na uzima ulio ndani ya Kristo Yesu, na kuunganisha na uzima ulio ndani ya Kristo Yesu. Kwa jina la Yesu pokea uzima. Kwa jina la Yesu pokea afya katika jina la Yesu, na kuunganisha na upako wa uzima ndani ya maisha yako. Ninakuunganisha na upako wa uzima. Pokea uzima ulio ndani ya Kristo Yesu usiku wa saa 9. Pokea uzima kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Kuna mtu mmoja alikuwa anaumwa kiuno, hivi ninavyoongea kiuno kinapokea uzima. Pokea uzima katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Hivi ninavyoongea kuna mtu alikuwa na msongo wa mawazo, anawaza sana mawazo hivi ninavyoongea mawazo yanaondoka ya uharibifu. Kuna jambo jipya linazaliwa kwa jina la Yesu. Ule muunganiko wa mateso ambao shetani aliushikilia kupitia mawazo unakatika kwa jina la Yesu. Ninaita ukombozi wako sasa. Ni usiku wa ukombozi, ni usiku wa saa 9. Kitu kilichokushikilia kinakuachia, uharibifu uliokushikilia unakuachia, mapepo yaliyokushikilia yanakuachia, uchawi uliokushikilia unakuachia, yale na mateso ambayo yamekutesa kwa muda mrefu yanakuachia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa maana jambo jipya linazaliwa ndani ya maisha haya. Kuna jambo jipya linazaliwa. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya jambo jipya unaloliachilia ndani ya maisha haya, upako unaoachilia usiku wa saa 9. Ninaona malaika wakizunguka ndani ya maisha yako wakiachilia jambo jipya. Ninaona malaika wa upanga wakikatakata miunganiko ile ya mwanzo ambayo adui aliiweka ndani yako. Ninaona malaika wameshika upanga wanakatakata. Ninaona katika ulimwengu wa roho malaika wanakatakata. Hivi ninavyoongea utapata muunganiko na malaika, utapata muunganiko, maana ninawaona malaika wameshika upanga wanakata kata miunganiko. Ninaona katika ulimwengu wa roho kuna vitu vinatokea ndani ya maisha yako, malaika wa upanga wanakata kata. Hivi ninavyoongea unaona katika ulimwengu wa roho kuna vitu vinakatika kwenye ndoa yako, kuna uharibifu na katika kwenye afya yako, kuna uharibifu na katika. Ninaona malaika wa upanga walioshika upanga Wanapita na kukata. Hivi ninavyoongea, kuna mapepo yanaondoka ndani yako, kuna uharibifu unaondoka ndani yako. Kuna mwingine ataanza kutapika, kuna mwingine atapiga kelele hapo ulipo. Kuna connection inafanyika, malaika wa ambush wameingia, wanakata wale malaika wa vizi yao, wanakata kata ile miunganiko ya giza ambayo mapepo yaliyofanya ndani ya maisha yako na kuleta mateso. Hivi ninavyoongea, malaika wanakata kata miunganiko yote kwa jina la Yesu. Ile miunganiko ya uchawi wa familia, ile miunganiko ya uchawi wa ukoo, ile mizimu inayokufuatilia, ninaona malaika wa upanga wanakata kata miunganiko, wanakata kata miunganiko ya mateso inayotokana na jina lako kwa jina la Yesu. Lile jina ulilopewa, lile jina la urithi lenye muunganiko linakata kata. Kuna malaika wa upanga wanakata kata miunganiko yote ya giza ndani yako kwa jina la Yesu. Ninaona katika ulimwengu wa roho unakombolewa. Ninaona malaika wa ukombozi wanaingia ndani yako, wanakukomboa wewe, unakombolewa. Waliokata kata wamekuacha huru. Ninaona malaika wameshika miguu yako, wanakuvuta kwenye ukombozi, wanakuvuta mahali ulipokuwepo. Wengine wamemshika mkono mtu mmoja, wanamleta, anatembea kama aliyekuwa gizani, anatolewa nuruni. Ufahamu wako unatolewa nuruni, ufahamu wako unaletwa nuruni, mawazo yako yanaletwa nuruni, afya yako inaletwa nuruni, biashara yako inaletwa nuruni, kazi ya mikono yako inaletwa nuruni. Giza linakuachia usiku wa saa 9, giza linakuachia kwa jina la Yesu. Wewe unayeumwa, uliokaa kitandani, anza kunyanyuka, anza kunyanyuka. Kupoza kumeondoka, anza kunyanyuka. Uliokuwa unaumwa homa, anza kunyanyuka. Utaona jambo jipya, kuna jambo limetokea. Wewe uliokuwa unajisikia msongo wa mawazo, angalia nitakaposema amina, kuna jambo jipya limeingia ndani ya maisha yako, utalithibitisha. Wewe ambaye unatembea kwenye udhaifu, anza kutembea, anza kutembea kwenye ushindi. Tayari umekwisha pona, tayari umekwisha pona. Ni usiku wa ukombozi. Kuna mtu mmoja alikuwa kwenye dimbwi la mawazo mabaya. Kuna mtu mmoja alikuwa kwenye dimbwi la magonjwa. Ninaona mtu amekombolewa, ninaona mtu amekombolewa. Kuna mtu amekombolewa usiku wa saa 9. Kuna mtu amekombolewa. Kuna vitu vinakombolewa, vile vilivyopotea, vile vilivyopotea vinakombolewa. Kuna mtu alikuwa na pesa nyingi zikaisha, sasa unakombolewa. Kuna urejesho wa vilivyoibiwa, kuna urejesho wa vilivyopotea katika ulimwengu wa roho. Usiku wa saa 9 unakombolewa kwa jina la Yesu. Miunganiko inakatika kwa jina la Yesu. Urejesho wa vilivyoibiwa kwa jina la Yesu. Amani iliyopotea inarejeshwa, afya iliyopotea inarejeshwa, ndoa yenye machungu iliyokuwa na mateso inarejeshwa, furaha inarejeshwa. Ninaona Lucifer akianguka kama umeme, ninaona mapepo yake akisambaratika, ninaona uchawi ukikuachia, ninaona kuna namna umefunguliwa, ninaona kuna namna umewekwa huru, ninaona usiku wa saa 9 umefunguliwa. Ile miunganiko na mizimu, ile miunganiko na ukoo wenu, ya uharibifu, ile miunganiko ya kichawi iliyokuwa inaendelea imekatika. Uko huru. Ninatangaza uhuru wako. Wewe ni huru kwa jina la Yesu. Wewe si mateka tena, wewe ni huru katika jina la Yesu. Wewe ni huru katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninaona jambo jipya limezaliwa ndani ya maisha yako, na utashuhudia jambo jipya limezaliwa ndani ya maisha yako usiku wa saa 9. Haya ni maombi ya usiku wa saa 9. Nimeona mtu mmoja akikombolewa, na nataka utashuhudia kile kilichotokea usiku wa saa 9. Utashuhudia. Mwaibishe shetani. Maandiko yanasema utamshinda shetani kwa neno la ushuhuda na kwa damu ya mwana kondoo. Nataka mtu mmoja amwaibishe shetani, aseme kilichotokea usiku wa saa 9, aseme namna gani mambo yamebadilika, aseme aliyekuwa anaumwa amepokea uponyaji. Mara baada ya kusema amina, ukijikagua umepokea uponyaji, andika ushuhuda huo mara moja. Unamwaibisha shetani na kuusiriba ushuhuda wako, kwa maana tayari unakuwa umemshinda kwa neno la ushuhuda. Hakikisha unashuhudia.
Jambo liwalo lolote ambalo Mungu amelifanya kwenye maombi ya saa 9 usiku, hakikisha unashuhudia na useme kwamba katika maombi haya ya saa 9 usiku kuna hili limetokea. Mwaibishe shetani. Na wewe ambaye umeshika sadaka yako unataka kujiambatanisha na maombi haya ya saa 9, Bwana akaipokea sadaka yako kwa jina la Yesu, ikafanyike manukato kwa jina la Yesu. Sadaka ikapige kelele kwenye kiti cha enzi na kuachilia majibu katika jina la Yesu. Sadaka hii ikakupe muunganiko na nguvu za Mungu, katembee kwenye upako kwa jina la Yesu. Sadaka unayoitoa usiku huu ikakukomboe na uchawi wa familia kwa jina la Yesu. Sadaka hii ikaachilie ulinzi ndani yako na watoto wako na uzao wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen. Mungu akubariki sana. Namba zangu za kuwasiliana na kutoa sadaka ni 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30 au 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na usiku huu mwema kabisa wa saa 9 usiku. Amen.